Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Tukaondoka Ikonda na baba mkwe, tumefika Makambako.
Ndiyo, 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 sikulala hapa nyumbani, nikaenda kufikia hospitali.
Ehe.
Sasa nikawa naogopa mtoto amegeuza macho na nani na anahangaika, nikawa naona kama ndo anakufa hivi. Nikaenda hospitali nikalala, ndo wakanishauri kwamba niende rufaa Mbeya. Nilivyoenda rufaa Mbeya, kufika pale wakafanya uchunguzi, sikulala nyumbani, nishia hospitali.
Hapa mkulala hata kulala. Yaani amini hospitali mlilala, mkaondoka siku ya pili yake.
Tulilala.
Unapo wakasemaje? Yaani nilikuwa natamani madaktari wanakuambiaje mpaka unawaelewa.
Wakasema kuna daktari mmoja hivi akaniambia, bwana nenda jaribu rufaa Mbeya.
Mbeya daktari huyo, kwa maana ya kwamba hapa anaona kabisa hamna kitu.
Hii ni hospitali ndogo, nenda rufaa Mbeya. Kwa hiyo niliondoka nikaenda rufaa Mbeya. Nilipofika rufaa Mbeya nikafanya uchunguzi ile ile walinifanyia uchunguzi muda huo, wakagundua kama ana tatizo la hernia.
Mbeya hiyo. Ehe.
Wakasema sasa hapa dawa yake, wakanipa plasta nini, kutokana kulia kitu nani ule utumbo kwa unatoka kama kitovu kwa nje. Wakanipa bandage tulikuwa tunamfunga huku ili kisiendelee kutoka nje. Ndo nikafaa hivyo, nikafanya hivyo, wakasema hapa sasa huyu, wakanianzishia dawa za kifafa. Walivyonianzishia dawa za kifafa niliona kuna mabadiliko.
Hivi wanapima kwamba hichi ni kifafa au wanatoa tu dawa? Walikuwa wanapima kwamba bwana sasa tunatibu kifafa.
Hapana, walinielekeza kusema huyu mtoto dalili zote hizi ni za kifafa na hernia inachangia.
Hapo Daudi ana umri gani?
Ana miezi 4.
Ukimwangalia Daudi hana dalili ya kusimama wala kufanya chochote.
Hapo alizaliwa vizuri. Sasa hapo nilipofika Mbeya ndo anashuka na kakawa na kilo 1.9.
Anazidi kupungua sasa.
Anazidi kuwa kama ndio.
Mdogo.
Kwa vile kula hali kunyonya nyonyi. Kwa hiyo nikawa natembea hivyo, akaniambia usijaribu kutoa mipira puani. Saa zingine mimi nikawa naye nyumbani mpaka ipo ikawa inataka kukatika hii.
Sababu ya mipira.
Ndio. Kwa hiyo nikarudi naye nyumbani.
Mbeya ulikaa siku ngapi?
Nilikaa wiki moja.
Wiki moja.
Ndio.
Wakamtiatia hiyo mipira hamna kitu.
Ndio.
Turudi Makambako. Tukapanda gari.
Nilivyofika hapa ndo daktari mmoja akasema vipi unaendeleaje? Nikasema Daudi yuko hivyo hivyo. Akasema bwana uje hapa nikuandikie barua rufaa uende nani Muhimbili tu. Hapa hakuna jinsi, usikate tamaa mama Daudi. Kweli wakanifanyia utafiti na mimi nikatafuta hela nikaondoka nikaenda Muhimbili. Nilipofika Muhimbili wakanipokea pale.
Niambie jinsi ambavyo tunahangaika kutafuta hela. Amagobole, yani Twigi Tanda, Mbeya, Ikonda. Baba Daudi anafanya kazi ya maana ya kutusaidia au tulikuwa tunahangaika sana?
Mimi kabla sijapata changamoto nilikuwa nina mlango hapo stendi na mwenzangu alikuwa ameajiriwa kwa mtu binafsi, alikuwa anakatisha ushuru na mimi nilikuwa natafuta, kwa hiyo na mifugo tulikuwa nayo hapa.
Okay. Okay. Kwa hiyo tunachangia changia hivyo, nimekuelewa.
Kwa hiyo baadaye tulipokuja kuingia Muhimbili, kwa hiyo tukaanza kujumlisha hadi vitu vya ndani, kila kitu.
Muhimbili.
Ndio.
Nisimulie kwanza maisha ya Muhimbili. Walitupokea.
Ndio walitupokea pale.
Ile nani alituandikia dokta wa hapa.
Ndio.
Dokta alituonea huruma baada ya kuona tunahangaika sana kwamba sasa huyu tumpe tu transfer.
Ndio. Ndio. Wakaniambia kule utatibiwa bure, watoto ni bure. Ndio nikawa nimeondoka kile kipindi cha mgomo wa madaktari, mimi nikawa kule.
Kae, fika pale.
Nikafika pale kweli walinipokea, sikuona huo mgomo wa daktari kama walikuwa wanatangaza. Mimi walinipokea vizuri, nilipokelewa ICU, wakachukuliwa vipimo vyote, wakaniambia kwanza, wakaangalia na uzito, wakasema huyu ni hatari, hii ni utapiamlo. Wakasema huyu apelekwe kabisa, kuna wodi inaitwa Makuti kwa ajili ya utapiamlo. Huku nikiendelea na matibabu. Nikapelekwa kule, nikakaa wiki ndo wakaja madaktari karibia 10 na ngapi kuja kumchukua vipimo vyote. Walivyomchukua vipimo vyote madaktari karibia 10 na pale, kila mtu daktari alirudisha majibu yake. Daktari wa kwanza ndo kagundua kusema kuvunjika kwa uti wa mgongo, ndio maana anapata maumivu makali. Daktari wa pili akasema hii sio limoni wala nini, ila katika kuzaliwa kwake daktari alikunywa maji mapafu, hewa inavujia kwenye mapafu, mapafu yamevimba. Kwa hiyo ndio maana nashindwa upumuaji, inabidi kufanyiwa operation.
Kwa hiyo akaja daktari mwingine akasema shida zote hana. Walikuja mara kuenda kwenye kupima hii nani ya kichwa kuangalia kama utindio wa ubongo. Wakasema hapana, hana. Kwa hiyo wakadili na hicho kifua na mambo ya nani ya uti wa mgongo. Kwa hiyo tukaanza matibabu pale. Wakasema sasa huyu itabidi kuna wenyewe wakasema itabidi kuna sehemu hapa hapa kwenye nani kwenye sio walifanya wenyewe operation gani sijui, wakanidumbukizia mpira ukatokea maeneo haya.
Ndani.
Kwa hiyo yakawa yanavuja damu nyeusi na povu. Kwa hiyo kwenye chupa bali pale akawa bado anapumulia tu mashine. Wakasema sasa daktari wakaja, yule daktari bingwa akasema sasa inabidi anzishiwe dozi ya TB ili mapafu ya sinyae yarudi katika hali yake,
Lakini tibia nayo au wanaanzisha tu?
kutokana na hitilafu aliyopata nani mapafu kuvimba, na amesema yaliingia maji sijui nani machafu, kwa hiyo yalikuwa yalileta afika hata upumuaji, ndio maana ilikuwa hali ya upumuaji ilikuwa sio limonia wala sijui pumu, hiyo ilikuwa ndo tatizo hilo. Kwa hiyo walivyofanya ile operation ya kuvuta hayo maji kwenye mapafu, mengine wanavuta kwa njia ya kuingiza mpira, wanatolea hivyo hivyo.
Unatolea huko.
Ile nilipata zaidi ya wiki 2 pale, wakaniambia sasa unajaribu.
Ni kweli ulipofika pale ulikuwa hutoi hela?
Sijawahi kutoa fedha, ila kwenye kipimo cha kichwa wakaniuliza, mama una hela? Nikasema mimi sina hela, nalia tu. Basi kuna daktari mmoja akasema, alikuwa Masai, akasema nyie huyu muhe mwenzenu anatoka Iringa. Kwa hiyo kuna daktari mmoja anatokea Iringa, si ni Mwarabu si ni Muhindi yule. Akawa nikashangaa, wakajiorganize wa watu wote wa Iringa madaktari wakachanga fedha. Nikaenda kwenye hiyo nini sijui kupima kichwa.
Ya kupima kichwa.
Na ikaonekana pale kifaa kimeharibika. Kifaa cha upimaji wa kichwa pale Muhimbili. Kwa hiyo nilipelekwa hospitali nyingine. Kwa hiyo walichanga fedha, mimi nilikuwa sijui, ila daktari kaniambia wamenichangia, nenda hao wenzio wamekuchangia.
Nimekuchangia.
Mimi nimekaa sana kwa Uholanzi, mbe wakanitania hivi. Kwa hiyo wamekuchangia, waambia asante. Nilivyoonyeshwa kweli niliwatafuta kwa muda binafsi. Akasema umshukuru Mungu na tushukuru sisi kwa sababu gani?
Hivi Mama Daudi pale ulilazwa au ulikuwa unakaa sehemu?
Hamna, nilikuwa nakaa hapo hapo.
Hapo hapo.
Ndio.
Umekupa kitanda na una sehemu ya kulala.
Ndio. Nilifikia ICU. Kwa hiyo mimi wakaniambia una ndugu? Nikasema mimi nani sina. Akasema haiwezekani. Kwa hiyo akafuatwa Baba Daudi.
Huku sasa.
Rudi uje huku. Kwa hiyo Baba Daudi ikabidi aje Muhimbili. Kwa hiyo mimi nikawa nakaa mle ndani na mtoto atoki, mtoto amewekewa manyaya manini yuko kwenye makompyuta huko. Mimi niko hivi nakaa tu kumwangalia, nilikuwa nakaa lala peke yangu na yeye yuko peke yake.
Peke yake.
Nimekaa ndani ya miezi 6 pale Muhimbili. Alipofika Baba Daudi tumekaa ile miezi wiki ngapi ile, akaja kupoteza fahamu. Alipopoteza fahamu mtoto, tumekaa wiki mtoto hakuna fahamu yoyote, lakini anasema mtoto huyu mbona yuko mbona hajapoa?
Yuko.
Inaonekana yuko hai, ni mapigo ya moyo tu yanakuwa mabaya. Nikasema basi.
Kuna muda ulihisi amefariki.
Ndio mpaka tukaita tukawaambia ndugu, basi tunaona wanatokea huku Makambako, tukawaomba, tukakuta watu wametukimbia.
Kweli?
Nikamwambia wifi yangu, wifi mimi nitafanyeje? Mbona mtoto ndio hivyo haeleweki? Na siku 4 sijawahi mkamulia maziwa, nikapeleka, waniambia nipeleke maziwa, mtoto wangu atakuwa ameshakufa. Akasema sasa unawaza? Nikasema mimi nitafanyeje, sina hata mia kumrudisha nyumbani. Akaniambia wifi yangu, mbona mimi ni mtoto, unaona makaburi hayo, mimi mwenyewe mtoto wangu nimemzika hapa, nilipenda na watamzika hapa hapa. Baba Daudi akasema
Dar es Salaam hiyo. Na huyo ndugu yako alikuwa mtoto wake alifia huko huko.
ndiyo anaishi huko huko.
Kwa hiyo kwamba bwana jitahidi tu, ndio dunia ilivyo na sisi tumezika wenzio.
Ndiyo. Tulishindwa fedha kurudisha. Mimi nikasema hapana, mimi siwezi.
Mimi siwezi. Lakini hapo unahisi Daudi amekufa au ulikuwa unahisi nini
Nilihisi Daudi ameshakufa.
unapotoa hizo taarifa?
Ndiyo. Baadaye akaja mume wangu naye akakataa, tukaongea pale nje, akakataa akasema haiwezekani. Mama Anita, basi tukanunue nani begi, yale mabegi marefu, tuzungushe nguo, turudi naye mtoto nyumbani.
Tufunge hivi.
Kila mtu asafiri kivyake, tukakubaliana.
Hapa panaitwa Makambako, huu mtaa wa Chelesi, kata ya Mji Mwema. Ukitulia sana hivi, ukitulia hivi utaujua ukuu wa Mungu. Yaani ukitulia sana, akili ikiwa imetulia, utaujua ukuu wa Mungu. Yaani unakwenda sehemu kuuguza, huna baba, huna mama, huna ndugu.
Mungu anaweka ukuu wake, unatibiwa bure. Ukuu wa Mungu umeuona. Wakati unatibiwa unahisi mtoto amefariki, kumbe mzima. Unafikiria kumchukua mtoto umtie ndani ya begi kama mzigo, kwa sababu huna nauli ya kusafirisha maiti. Sijui unajaribu kunielewa. Yaani mama Daudi si hana hela na baba Daudi, yaani watasafirishaje mwili wa Daudi? Wanahisi mama Daudi anahisi Daudi kafariki baada ya kuwa amezima wiki nzima. Kwa hiyo anajua amefariki, anatoa taarifa Makambako kwamba Daudi is gone, kumbe Daudi hajafa. Tunamrudishaje Daudi Makambako? Tia kwenye begi, funga kama mzigo. Mungu aliumba dunia na maajabu yake.